Nataka tuombe ombi moja. Hebu tulia tu kwenye uwepo wa Mungu kidogo. Juzi kwa wale ambao walikuwepo, nilizungumza juu ya wanawake ama wajane ambao nilizungumza kupitia kile ambacho Hana binti wa Fanueli ambacho alikuwa amewekewa na Mungu ndani yake juu ya kuomba ambapo hakukumpa kutulia mpaka Mwokozi akazaliwa. Na nikazungumza juu ya watu ambao wako hapa ambao wana mzigo huo wa kuomba kwa ajili ya huduma hii. Kuna sehemu mbili. Kuna mtu kuomba, na ninaamini kila mmoja anaomba kwa ajili ya huduma hii. Unaomba kwa ajili ya huduma ya Adonai. Vyovyote utakavyoomba, iwe kwa uzuri au kwa ubaya, unaomba. Lakini kuna mtu ambaye anaomba kwa sababu amewekewa kitu ndani, ambao kwa lugha nyepesi watu wanaelewa ya kwamba amepewa mzigo wa kuomba, ambao kwa tafsiri nyingine ana mimba, ana kitu kilichowekwa ndani kama mimba, na kilichowekwa ndani hakimpi kutulia na hazuiliwi kwa chochote kuomba kwa habari ya mema. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mmoja anaweza akawa anaomba, lakini wako ambao wanaomba kinyume, wanaomba vibaya, lakini wako ambao wanaomba vizuri na wako ambao wanaomba wamewekewa mzigo. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wanao waliowekewa mzigo ndani yao. Kitabu cha Mika sura ya kwanza mstari wa 12. Kitabu cha Mika sura ya kwanza mstari wa 12. Hii ni siri ambayo ni muhimu uijue. Unapotaka Mungu akusaidie kupitia mtumishi anayemweka juu ya madhabahu, lazima ujue kujiunganisha na madhabahu ya mbinguni kupitia madhabahu hiyo, au ujiunganishe na Mungu kupitia kile ambacho Mungu ameweka ndani ya huyo mtumishi. Ndio maana maandiko yalisema ya kwamba kwa mkono wa nabii Israeli walihifadhiwa, na akasema waaminini manabii wake ndivyo mtakavyothibitika. Maana yake ili uweze ama hiyo madhabahu unapoabudu Mungu aitumie kwa ajili yako. Jifunze kuibariki hiyo madhabahu, jifunze kuitamkia mema. Unapoitamkia mema unatengeneza mkondo wa mema. Unapoibariki unatengeneza mkondo wa wewe kupokea ama kumruhusu Mungu apitishe majibu ya maombi yako hapo kwa ajili ya kukuvusha na kwa ajili ya kukupeleka kule ambapo Mungu amekusudia. Sio tu kwa ajili ya huduma ya Adonai, popote kwenye huduma yoyote kwenye kanisa lolote, ili uweze kufaidi kile ambacho Mungu amekiweka pale, lazima ujue namna ya kubariki, ujue namna ya kumbariki mchungaji wako, ujue namna ya kubariki hiyo madhabahu, ili hiyo madhabahu isimame kukutetea kupitia Kristo Yesu. Kwa ndio maana anasema ya kwamba wabarikini manabii wake, ama waaminini manabii wake, na ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa nataka niombe kwa ajili ya watu ambao wamepewa mzigo. Anasema hivi kwenye hichi kitabu cha Mika sura ya kwanza mstari wa 12. Maana akaae Marothi ana utungu wa mema. Hebu sema utungu wa mema. Rudia tena. Lile neno utungu tafsiri yake ni uchungu. Hebu sema ana uchungu wa mema. Lakini lile neno utungu linatumika kwa mwanamke ambaye ana mimba, anapokaribia wakati wake wa kujifungua, ule uchungu ambao unasababisha kitu kizaliwe ama mtoto azaliwe. Ndio maana amelitumia neno hapa ana utungu. Kwa hiyo kama ana utungu, maana yake ana mimba. Tuko pamoja? Na kama ana mimba, maana yake mimba alionayo imebeba mema, au ni mimba ya mema, au ana mzigo uliowekwa ndani ya moyo wake, ambao mzigo huo unampa kuomba mambo mema yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ya kwamba ana utungu wa mema. Kwa hiyo ule utungu maana yake amepewa mimba ya rohoni. Ndio maana nikasema ya kwamba akiwa na utungu wa hivyo hawezi nyamazishwa na chochote. Hawezi nyamazishwa na kitu. Hawezi nyamazishwa na chochote. Hawezi nyamazishwa na jambo lolote. Anaposema ana utungu wa mema, kwa nini nasema hawezi kunyamazishwa na chochote? Maana yake ni hii, kwa sababu wamelichukulia neno pale utungu ama uchungu wa kujifungua. Unaelewa kabisa ya kwamba mama mjamzito majira ya kujifungua yanapofika na uchungu unapofika kwenye kilele chake, huwa hauangalii majira, hauangalii mazingira kwa ajili ya mtoto kuzaliwa. Tuko pamoja? Bwana Yesu atusaidie. Hauangalii mazingira. Mtoto anaweza akaja wakati wowote, haijalishi mawifi wako hapo, haijalishi shemeji yuko hapo, haijalishi uko kwenye daladala, haijalishi uko kanisani, haijalishi uko mahali gani, maadamu majira yamefika na uchungu umechanganya, kitu kinazaliwa. Amen. Lakini huyu mtu ana uchungu wa mema. Kwa nini anasema utungu wa mema? Maana yake kuna utungu ama mimba ya mabaya na uchungu wa kitu gani? Wa mabaya. Ana shauku, hawezi akalala, hawezi akatulia, anatamani jambo baya lifanye nini? Limpate mtu fulani, jambo baya litokezee, mtu fulani afe, kitu hichi kibaya kitokezee, jambo hili litokezee. Ana uchungu, lakini uchungu huo alionao ni wa mabaya. Lakini hapa anasema ya kwamba hao watu walikuwa na utungu wa mema. Haleluya. Anasema, alafu anasema hivi, kwa kuwa msiba umeshuka kutoka kwa Bwana. Anaposema msiba umeshuka kutoka kwa Bwana, maana yake ni nini? Kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 26 utaona pale chini anasema tumekuwa na mimba, tumekuwa kana kwamba watu wanaozaa upepo. Utaona pale anazungumza jinsi alivyokuwa na uchungu. Anaposema msiba, maana yake ni ile shauku ya ndani inayosababisha mtu hata kutokwa na machozi, lakini kitu fulani anatamani kitokezee.
Kwa sababu anasema ya kwamba hicho ni kitu ambacho kimetoka ndani ya Bwana, ni msiba. Anatamani jambo jipya litokezee, ana shauku kitu fulani kitokezee. Ana mzigo, ana mimba ya mema ndani. Anasema umefika mpaka lango la Yerusalemu. Huo msiba ndani ukafike kwenye lango la Adonai. Huo mzigo ukasababishe kitu kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anapewa mimba na mtu ya kuomba, lakini ni rahisi mtu kupewa mzigo na Mungu kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukamwambia mtu ya kwamba niombee kwa mzigo. Kuomba kwa mzigo unaweza ukamwambia na asiombe kwa nini? Lakini unaweza usimwambie kwa mzigo, lakini akawekewa mzigo wa kufanya nini? Wa kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nataka niombe kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu. Funika macho yako. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Ninaomba watu hao ambao ndani yao wana mimba ya mema, na sio tu kwamba unaombaga, nazungumza mtu aliyewekewa mimba ya kuombea huduma ya Adonai, mimba ya kuombea huduma hii ya Adonai. Sogea mbele kwa haraka tu. Sio unayetaka kuombea huduma, nasema mtu aliyepewa mimba na Mungu ya kuombea huduma hii, aliyewekewa mzigo ndani wa kuomba kwa ajili ya huduma, wa kuomba kwa ajili ya huduma. Ambaye unaombeaga huduma ya Adonai, tulia tu kwenye kiti. Lakini nazungumza juu ya mimba, nazungumza juu ya mimba, nazungumza juu ya mimba. Unaweza usinielewe, lakini nazungumza juu ya mtu aliyepewa mimba, sio mtu anayeombea huduma ya Adonai. Tuna waombaji wengi, wengi tu. Wako ambao wanaomba najua, wako wanaomba vizuri, wako wanaomba vibaya, lakini nazungumza juu ya mimba, mtu aliyepewa mimba na Mungu ya kuomba, ya kuomba. Kuna tofauti ya kuomba na kuwekewa mimba ya kuomba, mzigo wa kuomba. Ninaelewa jinsi ambavyo Mungu akimpa mtu mimba ya kuomba, huwa mimba inasababisha asiweze kutulia. Anaweza akasikia vitu elfu vya kumkatiza asiombe, lakini sababu moja inatosha kumsukuma kuomba, ya kwamba kuna kusudi la Mungu ambalo limekusudiwa kwa ajili ya Arusha kupitia huduma hii, ama kupitia mtumishi huyu, ama kupitia kitu hichi. Na kwa sababu hiyo Mungu anawekeza ndani yake msukumo wa kuomba. Anaweza akawa na mahitaji yake mengi tu, anaweza akawa na mahitaji mengi ambayo yanaweza yakamzuia ya kwamba asiombe, aombe mahitaji yake, lakini ule mzigo haumpi kujiombea, ijapo anaweza akatamani kujiombea. Anaweza akawa na mahitaji mengi na anaweza akawa anapita kwenye changamoto nyingi, lakini mzigo uliopo ndani ndio unaamua juu ya maisha yake, aombe kwa ajili ya huduma na asijiombee binafsi. Mzigo uliowekwa ndani ndio unayofanya maamuzi. Jesus. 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 My God, my Lord. My Jesus. My Jesus. Rasha kataya masaira basia. Mungu aliye hai, Mungu wa milele yote. Hii ni madhabahu yako e Bwana. Wewe ndio muasisi. Wewe ndio mwanzilishi wa hili kusudi. Wewe ndio uliyejua, e Mungu wa milele yote, na ndio unayejua sababu ya uwepo, e Mungu uliye hai wa huduma hii. Ninaomba mbele zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naunganisha ile mimba ulioweka ndani ya watu hao wana madhabahu. Naunganisha ile mimba ulioiweka ndani yao na madhabahu.
Naunganisha ile mimba uliyoweka ndani yao na madhabahu. Naunganisha ile mimba uliyoweka ndani yao na mzigo kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya huduma ya Adonai, kwa ajili ya mipaka ya kihuduma, kwa ajili ya mipaka ya kihuduma, kwa ajili ya mipaka, kwa ajili ya mipaka. Risokora mashanda rabasia reka shakatara mandoro bosa rindaria mashandaria masia. Mungu liye hai, Mungu liye hai, na achilia mafuta uliyoyaachilia kwao juu yao. Ndio Jesus, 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 Jesus. Nguvu za Mungu zimeshuka. Na kuna watu wanapewa mimba hiyo sahihi. Jesus. Rakashakatari amanoroboseke. My God, my God, my Jesus. Hayo mafuta yasipungue juu yao. Maadamu atatamka neno kwa ajili ya huduma hii, neno jema linalotamkwa likafungue ukurasa. My God, my Jesus, likafungue ukurasa katika jina la Yesu, likasababisha upendeleo na kibali juu yake, likasababisha neema ya kujibiwa mahitaji yake, likasababisha majibu juu ya mahitaji aliyobeba, likasababisha majibu juu ya mahitaji aliyobeba. Uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yake na macho yake na macho yake na macho yake, uwezo wa kiungu ndani yake. Jesus. Sante Kristo kwa ajili ya mimba hiyo unaiweka ndani yake, ndani ya moyo wake. Hata nyamaza, hata nyamazishwa, hata tulia mpaka jambo jema litakalozaliwa juu ya huduma ya Adonai, mpaka kitu kitakapozaliwa, mpaka kitu kitakapozaliwa, mpaka kitu kitakapozaliwa, mpaka kitu kitakapozaliwa. Mkono wako ukaguse tumbo lake la uzazi, mkono wako ukaguse tumbo lake la uzazi, mkono wako likaguse tumbo lake la uzazi, mkono wako ukaguse tumbo lake la uzazi wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Tumbo la uzazi, tumbo la uzazi la kiroho kwa jina la Yesu, lililobeba mimba, lililobeba huyo mtoto, lililobeba huyo mtoto anaitwa Mema kwa ajili ya huduma ya Adonai. Lililobeba huyo mtoto anaitwa Mema kwa ajili ya huduma ya Adonai. Lililobeba mtoto anaitwa Mema kwa ajili ya huduma ya Adonai. Lililobeba mtoto, alilobeba mtoto inaitwa kutanuka kwa huduma ya Adonai. Kuwa na redio, kuwa na television kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo mimba iliyobebwa, e Bwana, huyo mtoto robosa kataria Masaya. Jesus, yes, my God. Mkono wa Mungu uko juu ya tumbo la uzazi la kiroho la mtu. My God, my God, my Jesus, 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 Jesus. My God, jiunganishe na wewe ulioko hapo, jiunganishe na madhabahu ili madhabahu ikupe majibu ya mahali unapopita, mahali ulipokwama. Jiunganishe, kuna kitu kinafanyika. Jiunganishe, kuna kitu kinatendeka. Jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe. Rako shakatari ya manori ya jiunganishe tu mpaka kule nyuma utaona nguvu za Mungu zinakufikia. Utaona nguvu za Mungu zinatembea juu yako mpaka kule nyuma. Uwezo wa Kristo utaona ukipita kwako. My God, huyo mjane uliyomwekea utungu ndani yake, huyo bibi uliyomwekea utungu ndani yake, huyo mama uliyomwekea utungu ndani yake, huyo baba uliyomwekea utungu ndani yake, huyo kijana uliyomwekea utungu ndani yake, horabashakataria masia, kwa jina la Yesu, uweza wako e Bwana, uweza wako mfalme uliye hai, uweza wako wa kiungo, uweza wako wa kiungo, uweza wako, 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 uweza wako Jehova Adonai, Jehovah Adonai, Jehovah Adonai, Jehovah Adonai. Mbingu zifunguke juu yake, mbingu zifunguke juu yake. My God, lile kusudi lililopanda ndani yake, kusudi lililoweka ndani yake likanyanyuke kupitia madhabahu hii. Namuunganisha, naunganisha, naunganisha ile kusudi alilobeba. My God, my God, my Jesus, my Lord, my Lord. Nguvu za Mungu zinapita juu ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, linakuwa connected na madhabahu ya mbinguni kupitia madhabahu ya Adonai. Koria bashanari ya Masia. Yes, uwezo wa Kristo, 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 uwezo wa Kristo. My Jesus, my Jesus, God, Jesus. Jiunganishe tu, jiunganishe tu, jiunganishe tu, jiunganishe, jiunganishe na hiyo madhabahu, jiunganishe na hiyo madhabahu, jiunganishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe. Uwezo wa Kristo, uweza, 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 uweza wa Kristo juu ya mtu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jiunganishe, jiunganishe tu, jiunganishe tu, jiunganishe, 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 jiunganishe. Nguvu zake zinapita kwako, uwezo wake unapita, uwezo wake unapita, uwezo wake unapita, uwezo wake, uwezo wake. Yesu, naomba kwa ajili ya mama huyo, naomba kwa ajili ya huyo bibi, naomba kwa ajili ya huyo mjane, naomba kwa ajili ya kila Hana binti wa mtu, Hana aliyoko mahali hapa, ule mweka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hana aliyoko hapa, Hana aliyoko hapa, ule mweka kwa ajili ya mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, namuunganisha na madhabahu kwa jina la Yesu. My Jesus, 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 katika jina la Yesu. My God, my God, my God, Jesus, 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 my God, Jesus, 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 Jesus.